Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amewataka wananchi na washiriki kumtolea Mungu sadaka kwa mpango ili kuendelea kupokea baraka zake na kuitegemeza kazi ya Mungu. Kanali Laban amesema hayo alipokuwa akitoa hotuba katika ibada ya siku ya uhuru wa kidini iliyofanyika katika viwanja vya Majimaji manispaa ya Songea na kuwaasa watu kumtolea Mungu si kwa majigambo bali kwa moyo wote.
Na nitumie fursa hii kuwakumbusha umuhimu wa kutoa sadaka. Sadaka, msitoe sadaka kwa ria, kwa sifa. Fanyeni biashara na Mwenyezi Mungu. Na unafanyaje biashara na Mwenyezi Mungu? Ni kumtolea sadaka. Na katika Biblia Mwenyezi Mungu anasema wale watakao nivisha na kunilisha mimi, nami siku ya mwisho nitawavisha na kuwalisha. Lakini Biblia inasema pindi unapotoa sadaka yako, mkono wako wa kulia ukitoa, mkono wa kushoto usijue. Maana yake ni nini? Tusitoe sadaka zetu kwa kujisifia, bali tufanye biashara kati yetu na Mwenyezi Mungu. Tunao watu wengi katika mitaa yetu, lakini katika jamii zetu wengi ambao hawana uwezo. Tutumie kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia kugawana na ndugu zetu, kugawana na wale wengine.
Naye mkurugenzi wa huduma binafsi Mchungaji Yared Nkoswe, ambaye alipata fursa ya kuzungumza na washiriki juu ya dhana ya uhuru wa kidini, amesema wanadamu wa leo wamekosa uhuru wa kuchagua na hivyo jitihada inahitajika kuelekeza kwa Mungu.
Wanadamu leo wamekosa uhuru. Wamekosa uhuru wa kuamua, wamekosa uhuru wa kuchagua, wamekosa uhuru. Kanisa hili linasisitiza umuhimu wa mambo hayo, thamani hizi nne. Kama mwanadamu akizipata, basi aweze kuwa msaada kwa taifa lake. Haleluya. Kanisa la Waadventista wa Sabato linashika Jumamosi likiwa linaonyesha umuhimu wa kushirikiana na Mungu, kwa sababu siku moja Mungu atashirikiana na wanadamu watakaofanya maamuzi ya kumfuata.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, mkurugenzi wa idara ya uhuru wa dini Neema Mwamfagase amewasilisha maombi kwa ofisi ya mkuu wa mkoa kuhusiana na msisitizo wa uhuru wa kufanya ibada kwa watumishi na wanafunzi wawapo katika maeneo yao ya kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kanisa lina maombi yafuatayo kwako ikiwa itakupendeza. Kanisa linakuomba kuhimiza na kuukumbusha umma juu ya umuhimu wa kuheshimu uhuru wa kidini ili wanafunzi, wafanyakazi na watu wa kada mbalimbali wafurahie haki hii ya kikatiba wanapofanya shughuli mbalimbali zikiwemo na ujenzi wa taifa. Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo la Nyanda za Juu Kusini linapenda kukushukuru sana kwa kutenga muda wako wa thamani kuwa pamoja nasi katika ibada maalum ya leo.
Aidha, miongoni mwa wageni waliohudhuria ibada hiyo ni Padre Benson Petro Mpangala wa kanisa la Anglikana, ambaye amelishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato kwa ushirikiano wao na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano pindi itakapohitajika.
Uwepo wangu hapa nimewakilisha kanisa lote la Songea mjini ambalo limenituma rasmi kuja kushiriki nanyi katika siku hii ya leo ya uhuru wa dini. Kwa niendelee kushukuru sana kwa mchungaji Mshahala kwa namna gani anavyoendelea kuwa na mawasiliano mema kati ya kanisa Anglikana na kanisa la Wasabato. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, mimi nami kama walivyokaribisha Wasabato katika ibada hii, mimi nami Padri Anglikana na kukaribisha sana kuwa na uhuru mkubwa, kwa sababu hawa pia ni watoto wako katika kiroho.
Hiyo ya siku ya uhuru wa kidini ilienda sambamba na uimbaji, gwaride na maonesho ya taasisi mbalimbali za shule na kuhitimishwa kwa ugawaji wa vyeti na vitabu kwa wageni waliohudhuria. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.